Imeahidi kutenga asilimia 15 ya bajeti ya kitaifa ili kuimarisha huduma bora za afya nchini. Hii ni kulingana na Naibu Rais Rigathi Gachagua alipozuru kaunti ya Kericho kushuhudia namna vifaa vya afya na wahudumu wa afya ya jamii wanavyotumia kwa kushirikisha teknolojia. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
It is also a great occasion to witness the potential of the Kericho County Smart Primary Healthcare Network, which is envisioned to transform healthcare service delivery through digitization of data. I congratulate Governor Mutai and his entire team in establishing this digital system. It will redefine how we work for our people. Indeed, integrating digital technology is one of the best strategies of ensuring efficiency and effectiveness in service delivery. That the Ruto administration is investing in promoting preventive healthcare to the grassroots in collaboration with our counties. This is alongside the ongoing reforms in the National Health Insurance Fund to enhance access to quality healthcare as enshrined in our Constitution. We are closely working with counties in establishing sustainable structures of promoting preventive health as envisioned under the universal health coverage. In this regard, we have allocated 141.2 billion Kenya shillings to the Ministry of Health, with at least 18.4 billion shillings going into the universal health coverage. We are determined to meeting and surpassing the minimum target of 15% of the national budget to the health sector, as per the Abuja Declaration of 2001. Healthcare Network tool, which Kericho County is integrating into its healthcare system, will progressively contribute to data collection on various diseases and other medical conditions. 1.2 billion Kenya shillings to the Ministry of Health, with at least 18.4 billion shillings going into the universal health coverage. We are determined to meeting and surpassing the minimum target of 15% of the national budget to the health sector.
Baada ya ziara katika boma moja kijijini Cheborge, kaunti ya Kericho, kushuhudia wahudumu wa afya nyanjani wanavyotumia vifaa vya afya walivyopokea kutoka kwa serikali, Naibu Rais Rigathi Gachagua katika uwanja wa Kapkatet akiongoza kuzinduliwa kwa afya kwa wote kupitia njia ya kidijitali.
Makofi. Karibu sana Naibu wa Rais.
Hii inafuatia vifaa 100,000 kusambazwa kote nchini. Rigathi Gachagua akisema kuwa mradi huu utasaidia katika mfumo wa kukinga magonjwa.
This is one of the reasons that the Ruto administration is investing in promoting preventive healthcare to the grassroots in collaboration with our counties. This is alongside the ongoing reforms in the National Health Insurance Fund to enhance access to quality healthcare as enshrined in our Constitution.
Gachagua akisisitiza kuwa ajenda ya mpango miongoni mwa manifesto ya Kenya Kwanza wakati wa
Na mtazamaji.